Refresh.
It's a fresh Friday and we have BEKA FLAVOUR on Refresh. Na kwa mara ya kwanza baada ya kupata mtoto amemzungumzia mwanae kwenye Refresh ya Wasafi TV.
Kiukweli nina furaha sana, nina furaha kubwa kupitiliza kwa sababu unajua ukipata kitu ambacho mlikuwa mmekipanga lazima uwe na furaha. Kwa hiyo huyu mwanangu mimi sio wa bahati mbaya. Sio mtoto ambaye alikuwa ametokea tokea tu ile bahati mbaya, no. Huyu ni mtu ambaye tulipanga tukakubaliana kwamba sasa tunaweza yani mwanetu akija duniani tukamuendo akapata mahitaji yote ambayo anataka kupata. Tumekubaliana na amekuja, Mwenyezi Mungu ametusaidia, amezaliwa salama kabisa. Ni jambo la heri, na kwenye jambo la heri lolote lazima kila binadamu awe na furaha, afurahie. Kwa sababu kuna wakati kuna kuwaga na magharika, yani majambo ya mabaya. Kwa kwenye jambo baya lazima uhuzunike na kwenye jambo zuri ufurahie. Kwa hiyo mimi na furaha kiukweli kupata mtoto. Jambo zuri kupata dume.
Lakini kwa nini suala la baby mama wako kuwa mjamzito mliamua kulificha before?
Sikuwahi kufanya interview na media, na chombo chochote cha habari. Nikaulizwa swala la mpenzi wangu kuwa na ujauzito nikakataa. Hapana, sijawahi kukataa. Lakini hatukuwa tunaposti posti sana picha za kumuonyesha kwamba yeye ni mjamzito. Kwa sababu tulikubaliana sio kitu kizuri kuposti. Japokuwa una post, kuna picha zingine tulikuwa tunajisahau una post. Mimi ndio nilishawahi kuposti picha moja ambayo niko naye, ilionyesha ile, nadhani ile ilikuwa ni moja kati ya furaha zangu ambazo zilikuwepo kipindi kile kusubiria kuitwa baba. Lakini sijapostigi picha nyingi, tulikubaliana tusiposti picha kulingana na macho ya watu na ubaya kwa imani zetu. Na hata mtoto wangu saizi kazaliwa bado hajawahi kuonekana na siwezi kumuonyesha kwa imani zetu bado, mpaka akifika stage fulani tutamuonyesha. Kwa hiyo ni imani tu.
But aside from that, Beka pia ametoa sababu kwa nini hakuamua kuwa na mahusiano na msanii mwenzake au mtu maarufu na mpaka kuamua kuwa na baby mama wake.
Wana changamoto sana wadada wengine ambao yani ukimkuta mtu kwenye umaarufu, yani ukimkuta mtu kwenye sehemu yake tayari kwenye nafasi yake, au ukimkuta labda yani mdada wa mjini, tuseme mjini, sio kusimaanishe sio wa mjini, kwa sababu yeye mwenyewe pia mjini, Dar es Salaam ni mjini, Arusha pia ni mjini. Alafu yeye huyu ni Mnyamwezi sana. Akiamua kufanya unyamwezi kama wanaofanya hawa madada wengine tunaona kutakuwa kutosha hapa, lakini mtu ambaye kaamua kujistiri. Kwanza mimi nimemwona mtu ana imani sana, yani ana imani na hana uongo ule utapeli tapeli ule. Inawezekana mara nyingi sana mimi mwenyewe najikommentigi, mimi mwenyewe labda ndo mara nyingi nayumba kulingana na kazi yangu, vitu vingi umeona, lakini yeye hajawahi kuyumba. Kusema kuyumba, unajua kufanya vitu vya ajabu hajawahi, kwa sababu kwanza huyu alikuwa Mkristo mwanzoni, lakini mpaka mtu aliamua kubadili dini kunifuata mimi Muislamu, kitu kikubwa sana kwangu, nikaona huyu ana imani. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho kilifanya nimwamini zaidi. Lakini bado hata nikaendelea kuishi naye, kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi, yani watu wengi maarufu, yani maarufu labda nazungumzia wasanii, wote ya design yote, waimbaji, waigizaji, lakini pia watu wapo, watu wengine viongozi wa nini bwana, wanamsumbua sana. Na nashuhudia kwa macho yangu, kwa sababu simu yangu mimi mara nyingi nikimwambia usishike, ashike, lakini simu yake ananiachia na ananikabidhi, na kila anachofanyiwa akitumiwa message direct afanye chochote ananionyesha. Yani ile inadhihirisha kwamba huyu mtu ana upendo wake binafsi. Ukiacha yani unajua watu wanaweza kaona gala kwa kuwa msanii labda au kwa kuwa vile, lakini yeye hana mapenzi yao, si msanii si nini, ana mapenzi kutoka moyoni, kanipenda, kaamua tuishi tufanye maisha. Kwa mimi nafanya mziki, nafanya kama kazi yangu, lakini pia najua kwamba kuna mtu yuko nyuma yangu ananiangalia na ananipenda. Kwa na mimi mwenyewe lazima nimpende kwa hivyo, kwa sababu hizo zote changamoto. Mimi kimaisha, tuseme kimaisha, japokuwa msanii napata 200 300 naishi, lakini kuna watu wengi wamenipita level za maisha, ni matajiri haswa yani. Nazungumzia matajiri, yani matajiri. Lakini wapo hao matajiri wanamtaka, wanamsumbua. Lakini hata hana mpango. Kwa hiyo nazungumzia, ndio maana nampaga sifa zote. Kwa tamaa za madada wa mjini wengi waliokuwepo, wengi hao ambao tunaona kwenye mitandao wanaposti majumba kila siku, magari, hatujui kazi zao. Yani mtu anaposti mjumba, ana nyumba tatu na magari matatu, lakini tukifuatilia anafanya kazi gani hujui. Lakini ana nyumba na gari, anafanya shughuli gani? Basi inawezekana ndo hizo wenyewe wanaitaga udangaji, si ufanyaji, wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawana hofu ya Mungu. Mimi huyu mke wangu, mama watoto wangu, ni mtu ambaye hajawahi kufagilia vitu hivyo. Lakini nahisi labda na maisha yalotokea, kwa sababu wanasema sifa za wanawake ambao wanadanga, wanafanya vitu vya ajabu, yani watu wanawake wa mjini tunasema. Kwanza, cha kwanza yani lazima ukichunguza kuna sifa kama tatu. Labda akatokea familia ya kimaskini, lakini pili anakuwa hana elimu, tatu anaweza kaa yani ushamba ule. Kwa hiyo huyu wa kwangu mimi kwanza hajatokea familia ya kimaskini, pili ana elimu yake, yani sio mtu ambaye kakosa elimu, tatu ana nidhamu na heshima na hofu ya Mungu.
Kwa banake ndio maana unaona labda hivyo vitu vyote kwake sio lolote. Yani hivyo vitu watu wanakuja na wanakuja na gia tofauti tofauti, unajua ili tu labda wawe naye, lakini wanashindwa. Ndio maana yani mimi ni haki yangu tu kumsifia kila kitu hivyo. Angewa mtu mwingine baba, yani wewe msichana mjini hapa town, yani umeona kabisa ni mtu amcheki direct, afu akigundua kwamba yule aloncheki ni mtu fulani, haachi kumjibu. Yani lazima achati naye, yani lazima waende wapi huko wanaita wenyewe wapi WhatsApp waongee, waanze hivyo. Na mtu akimwekea kidau kidogo tu walete. Kwa hiyo mwingine anaweza akafanya hivyo, lakini yuko kwa mahusiano na anafanya hivyo. Wapo hata hawa madada wanasema sema hivi, kuna mtu yani kuna watu wake wanaishi nao kawaida, lakini hivyo, lakini wa kwangu wafanye hivyo vitu na hakika na imani, ndo maana namsifia kila siku, yani kila siku naona nimepata mwanamke.
Na vipi sasa kuhusu mipango ya ndoa?
Vitu vyote vimefanyika kwa sababu ndoa kwani ni nini? Kwa dini yetu ya Kiislamu ndoa ni nini? Ndoa kitu kidogo sana. Yaani ustazi akija hivyo akaongea, yani mkawekwa, mkaulizwa kama ni msikitini au kama nyumbani, kokote ndoa inafungishwa tu. Sisi Waislamu sio mpaka sio uende wapi, sio mambo ya mapete ya nini, hiyo haipo. Na mimi nikaona hakuna sababu ya mimi kutangaza kitu ambacho nimekifanya, sio ni post Insta watu wajue kwamba bwana ameoana amefanyaje, labda hiyo haina maana. Hiyo ndoa tunazungumzia labda ni sherehe tu, yani kualika watu wajue kwamba hivi na hivi, hiyo tunaweza tukaifanya siku yote. Lakini mambo mengine yote muhimu tushayafanyaga, yani yote tushafanyaga, watu hawajui.
Kwa maana kamili umeshaoa tayari.
Zamani sana vitu vyote tushafanya.
Refresh.